Tusikitike kidogo huku tukiaga kapo pendwa, kapo ya kwake mrembo kutoka 254 Amina Rikesh na Ali Salehe Kiba, kapo ambayo wengi walitokea kuipenda, mke na mume ambao walikuwa hawana drama drama, lakini mwisho wa siku mambo yameshindwa ku work out kati yao na imebidi kila mmoja achukue 50 zake. Mind you, kumekuwepo na migogoro kwenye ndoa yao kwa muda mrefu, na mara kadhaa Amina Rikesh alijaribu kufungua mashtaka kwa ajili ya kutaka taraka, lakini pia mara zote Alikiba alikuwa akijaribu kusuluhisha kila kitu na wakawa sawa tena. Mara ya kwanza kama mnakumbuka, alimpeleka Alikiba kwenye mahakama ya kadhi na akafunguka sababu kadha wa kadha za yeye kutaka talaka, lakini Alikiba alifika Kenya wakarizovu ishu zao na wakaonekana kuwa so happy together. Walienda Zanzibar, wakaenda sehemu tofauti tofauti za kujidai, lakini mwisho wa siku pia mambo yakaharibika na Amina akarejea tena mahakamani kudai talaka. Na leo mapema ameweza kuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story officially free, lakini pia hakuishia kuandika hivyo, aliambatanisha sambamba na kufuta picha zote alizo yeye na Alikiba na kuacha picha zake chache tu, na hapo ndipo watu wakanotisi mabadiliko na kuanza kudai tayari mambo yameharibika kati ya Amina Rikesh na Ali Saleh Kiba, na saizi Alikiba yuko free, so watakuwa wamebaki kulea watoto tu. Japokuwa licha ya kila kitu ambacho kimeendelea kwa hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii, Alikiba hajafunguka wala kutia neno lolote, na ameacha waje waendelee kuguess na kufikiria vyovyote vile ambavyo wao watajisikia. Kiufupi, kapo hii imepitia misukosuko mingi sana sana sana, na kama umekuwa ukifuatilia vizuri hii kapo, utakumbuka hapo nyuma Amina wakati anaishi Tanzania na mume wake, mara ya kwanza kabisa anaamua kuondoka, zilivuma stori nyingi sana, ikiwemo kudaiwa kwamba Alikiba amekuwa akijaza ndugu zake nyumbani kwake na hivyo kumnyima mkewe privacy na familia yake, na so wakawa wanagombana sana, huku pia akitajwa Amina kuwa mkorofi fulani hivi, kwa sababu licha ya Ali Saleh Kiba kujimwambafai na kuringa kwamba ni handsome boy, sauti kinanda, mwenye kila sifa ya kumteka mwanamke yeyote, lakini kwa Amina alikuwa anazichezea kofi na vitu kama hizo. So ilitajwa kwamba Amina alimpiga vibao Alikiba na Alikiba akakasirika sana, ukatokea mgogoro mkubwa ambao ulipelekea Amina kuenda nyumbani kwao na baadaye akarejea Tanzania, wakaendelea kuishi pamoja, lakini pia hakuwa anaishi mostly Tanzania na muda mwingi aliprefer kukaa kwao huko Mombasa, na Alikiba ndiye alikuwa akienda kule mara kadhaa. Lakini pia licha ya wao kujaribu kutafuta njia tofauti tofauti za kuresolve issue zao, bado vitu vimeshindwa kuwork out na imebidi mambo yafikia hatua ambayo yamefikia. Japokuwa pia sio mara ya kwanza kwa Amina kudai taraka na kuandika kwamba she's officially free kutoka kwa Alikiba. Nakumbuka mara ya kwanza pia alitangaza kuachana na Alikiba, lakini baadaye akaonekana kupata ujauzito wa Alikiba na kumzaa mtoto wa pili wa kwake Alikiba, maana mtoto wao wa kwanza anaitwa Kean, alafu akazaliwa mtoto wa pili ambaye pia ni wa kiume akaitwa Kimran, na hapo ndipo akaonekana kuwa so close na vitu vikawa vingi kwenye mitandao ya kijamii. Of course watu wengi pia wamekuwa wakimwambia Amina ni mvumilivu kwa sababu skendo za Alikiba za chini chini zimekuwa mingi sana na zimekuwa zikifanya stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii. Kuna muda ambao pia alitajwa The African Princess Nandy kuwa moja ya sababu ambazo zilimpelekea Amina kupaniki hivi na kutaka kuiacha ndoa yake, na actually hili liliweza kuhappen kipindi ambacho Alikiba na bibie Nandy wameachia ngoma yao ya pamoja ni Bakshie, ngoma ambayo ilifanya vizuri sana, ikatengeneza jina kwa muda mfupi, lakini pia ikapelekea stori za hapa na pale kwenye mitandao ya kijamii, na mwisho wa siku vitu vikaharibika kwenye ndoa ya Alikiba. Of course Alikiba maybe alimwelezea mkewe na mke akaelewa na mambo yakawa sawa tena. Lakini pia mara nyingi tu Alikiba anapokuwa hayupo sawa na mkewe, Amina hutupa majembe, mavidongo kwenye mitandao ya kijamii ambayo yamekuwa yakipelekea stori za hapa na pale na watu kuanza kuhisi kwamba vitu havipo sawa kwa hawa wanandoa. Lakini pia mara zote maneno yanapoendelea kwenye mitandao ya kijamii, wawili hawa pia wamekuwa wakijitahidi kuresolve issue zao na mwisho wa siku kuwa sawa tena. Sasa kwa mara ya kwanza, kwa mara nyingine tena, Amina Rikesh katangaza yupo free na tunasubiria tamko kutoka kwake Ali Saleh Kiba aje atuelezee, je, alichokisema Amina Rikesh ni cha kweli kwamba yeye na mkewe kwa hivi sasa hawapo sawa, ama kuna vitu vimemfanya Amina afunguke vitu vyote ambavyo amefunguka. Of course Amina ni ngumu sana kumpata kwa interview, maana hadi akina Shilawadu, akina Juma Lokole, Maimartha Wajese pamoja na Kwisa walijaribu kumfata mpaka Mombasa, wakafika nyumbani kwake wakitaka kujua moja na mbili ambazo zinaendelea kwenye ndoa yao, lakini bana waliambulia patupu na hawakuweza kupata chochote kile. Na so kupata story kwa upande wa Amina ni ngumu sana, na labda tutegemee kutoka kwa Alikiba, japokuwa pia huko ni vigumu sana, kwa sababu Alikiba pia ni msiri sana na vitu vyake vingi huwa haviliki, na ndo maana pia wengi wamekuwa wakimsifia kwamba ndiye maana halisi ya brand. Itakuwaje? Mie kiufupi kwa sasa sielewi, ila tu nakuhakikishia nikijua kuna lolote jipya kwa haraka sana, mie nitarejea hapa ili nije nikujuze pia wewe uliyetenga muda wako kupitia hapa kuja kuyasikia machache ambayo mie nimekusogezea. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, kitu ambacho utatakiwa kufanya mpenzi mtizamaji ni wewe kuchagua kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia hutakiwi kusahau kushare kwa sababu unafahamu fika ukifanya hivyo mimi nitakwambia umetisha sana kufanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya. Tafadhali usisahau tunatakiwa tena kukutana wakati mwingine. Nakupenda sana na kuthamini sana, ila tu ndo hivyo kwa hivi sasa mie sidhani kama kuna jambo lingine ambalo naweza kushare na wewe zaidi ya kukuaga kwa kukwambia kwa heri.